Wanapambana na Makonda, lakini wanasahau andiko linasema vita ni kwa ajili ya nani? Kama wajui wamuulize Gideoni, atawapa stori ya kwamba hata jeshi lake lilipozidi kuwa kubwa, Mungu akamwambia, sikiliza bana, ili jeshi unaokwenda nao sina uhakika nao, hebu wapeleke kwenye ule mto wakanywa maji kidogo, tuone wanakunywaje yale maji. Watakaokunywa tofauti na kwenda tutaweka pembeni. Nataka watu wachache, natafuta watu wachache watakaosimama upande wangu. Mungu hahitaji kundi la watu, Mungu hahitaji wingi wa watu. Akiamua kazi yake hatapunda, ataitekeleza. Vita tulionayo, wapendwa katika Bwana, ni kati ya mauti na uzima. Vita tulionayo ni kati ya haki na dhuluma. Vita tulionayo ni kuhakikisha tunamtoa mtoto wa mtu fulani kwenye makucha ya shetani, na hii kazi Yesu alishaifanya. Nikukumbushe, alishaifanya, alishaifanya, alishaifanya. Ukitaka kukumbuka alifanya wapi? Soma, alikuja kufanya nini? Na ameeleza shetani ni baba wa uongo, anafitinisha, anachonganisha, anaharibu, anateketeza, anaua. Lakini Yesu amefanya nini? Amekuja kurejesha kilichopotea pahala panapostahili kuwa. Ndio kazi anayofanya Rais Magufuli, ndio kazi tunayoifanya wasaidizi wake, kurejesha kilichokuwa kimepotea, kimetekwa, ule uhuru. Sijui kama watu wanafahamu. Unakuta mtu amejichoma sindano hapa, mishipa yote ishakufa, anatafuta mshipa wa shingo hapa. Sindano moja wanachangia watoto zaidi ya 20. Wengine nimewakuta matumbo yao yameharibika, wamebeba madawa mpaka wamepasuka, wengine wanakufa. Tanzania kupitia Dar es Salaam ndio imekuwa mlango. Mkisoma katika habari za mlango mtaelewa ndugu zangu, na ndio maana lugha inakuwa ni ngumu sana watu wengine kuelewa, na msiumie kama ambavyo baba mchungaji amesema, tusiumizwe na maneno ya watu. Hizo ni dalili tu ya kwamba kazi tunayoifanya katika ulimwengu wa roho inalipa. Hakuna aliyemcha Mungu anayeweza kuacha kusimama katika hili kusudi ambalo rais wetu ametuelekeza, akabaki kupiga kelele zingine ndogo ndogo hizi ambazo Jina la